Wakati wa michezo na burudani umewadia, nasi kawaida yetu ni kukuletea wewe habari pamoja na burudani zinazoendelea kujiri kwenye engo na njia tofauti tofauti ambazo huwa zinatufikia mikononi mwetu. Naam, nikwambie tu kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimejipanga na tayari taarifa zake zimesambaa mitandaoni kila kona kwamba Simba sasa hivi lengo nambari moja ni kuweza kufika mbali zaidi kwenye lengo zima la kuifanya timu ya Simba ibaki kwenye heshima pamoja na rekodi ambazo zimezoeleka, lakini na heshima yake iwe ni ya juu pengine zaidi ya zile zilizowekwa miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Sasa mimi nikukaribishe zaidi kujadili kwa pamoja yale ambayo kocha Mwalimu Dimitar ameweza kuyazungumza, kama vile ambavyo wengi wamezoea kumuita Pira Tatu, basi Pira Tatu lenyewe ndio hili. Sasa kocha ameongea mengi sana kwa kuweza kuwahasa wachezaji, lakini pia na kuomba na kuwataka radhi mashabiki wa Simba kwa pale ambapo pametokea makosa kidogo ama timu ilitokea kuteleza, basi hayo ni makosa ambayo yanarekebishika. Wasivunjike moyo wala kukata tamaa katika jambo lolote lile ambalo huwa linatokea pindi ambapo makosa madogo madogo yanajitokeza, kwani binadamu hakuna mkamilifu. Hayo ndio maneno ambayo kocha ameweza kuyazungumza, lakini pia kocha ameweza kutoa ahadi nyingi sana na kuweza kuwaambia wana Simba wajipange na wakae mkao wa kufurahia ushindi katika kila hatua ambayo iko mbele yao. Na kwa sababu hii ndio maana tunasema klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba muda huu ama nyakati hizi hawataki tena kupoteza. Lengo kubwa ni kuweza kujitengenezea fursa pamoja na nafasi za kipekee ambazo zitafanya klabu ya Simba iendelee kuzungumziwa na kubaki katika historia ya timu ambazo zilishawahi kupambana na kufika katika michuano mikubwa hapa barani kwetu. Sasa usisahau kusubscribe, kulike na